Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin wassalatu wassalamu ala Rasulillahi sallallahu alaihi wasallam. Amma baad, tunaendelea na surati Naziat na zimebakia aya za mwisho za kumalizia kuanza aya wa amma man khafa, aya 40, wa amma man khafa maqama rabbih wa naha an-nafsa 'anil hawa. Lakini ili tupate utamu wake lazima turudi nyuma kidogo kwa kutizama kwamba aya zilizosema kabla yake, baada ya kututajia neema alizotuneemesha Mwenyezi Mungu katika ardhi hii na kutupa kila kitu na kutupa maji na malisho na kila kitu, alafu kisha akasema nini? Akasema haya yote haya na majabali kuthibitishwa kwa ajili ya sisi tuweze kuweza kuishi katika ardhi hii. Haya yote akasema hii mataa lakum wa lian'amikum, hizi ni starehe zenu, yani mambo ambayo mnahitajia katika maisha yenu, kwa nafuu yenu na mifugo yenu, mpate kuishi na kula na kupitisha umri wenu huu mpaka siku aliyoiwekea Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, siku yake ya mwisho. Na inapokuja fa idha jaat tammatul kubra mataa lakum wa lian'amikum, kwa muda mpaka lini? Mpaka fa idha jaat tammatul kubra. Vipi unalinganisha, una connect aya hii na aya hii? Kwa nini imekuja fa idha jaat tammatul kubra? Inapokuja hiyo balaa kubwa, mlipuko mkubwa, siku ya Kiyama, adhabu, zilzal, mitetemeko, kila kitu, nyota zitapukutika, jua litatoweka, mbingu zitakunjwa kunjwa, zipasuke pasuke, hayo yote yatatokezea. Soma idha samaa shaqat, idha samaa fatarat, idha shamsu kuwirat, soma sura hizi, soma Alhaqa, soma la uqsim biyawm alqiyama, soma sura nyingi sana, utapata picha kamili ya siku itakuwa. Soma sura Ibrahim, yauma tubaddalu al-ardu ghayra al-ardi was-samawat, zote zitabadilishwa, hiyo ghairi ardhi hii itakuwa faidhahum bisahira, katika ardhi mahshar, ardhi ya mkusanyiko. Hapo ndio itakuwa nini? Ndio hiyo faidha jati tamatul kubra. Watu hawasimamishwi hapo mpaka tamatul kubra ije, alkhasakha, ukelele mkubwa wa baragumu pia, faidha sakha katika Abasa ijayo baadaye. Faidha tamatul kubra hii maanake ile baragumu litapulizwa na mlipuko wa kila kitu kitatoweka, na watu watolewa, khayati al-ardhu athqalaha, wakatoa mizigo yake yote ilikuwa chini ya ardhi, binadamu na vilio vyote. Hata binadamu watasema qala al-insanu malaha, tulikuwa tumestarehe hapa, mbona hivi mtokezea nini tena hapa? Mbona mtokezea nini? Mpiga kelele, ikipigwa mpigo mmoja, faidhahum min al-ajdathi ila rabbihim yansilun, mabio yansilun, hamna kusimama na kugeuka nyuma, mabio mbio. Vipi? Spidi gani? Spidi anawajalia Mwenyezi Mungu kwenda, kwa sababu hamna kuchelewa. Ukiona neno min al-ajdathi, kutokana na makaburi. Al-ajdathi tofauti ya kaburi. Kaburi imetumika sana, al-qubur inaonyesha na watu waliostarehe wamepumzika, lakini ikitumika na al-ajdathi, nafikiri si mara tatu si mara ngapi imetumika katika Qur'ani zote. Tazama al-ajdathi musri'ina, mbio wanakwenda kama kwamba ile kutoka kwenye nini kwa ghafla na kwenda mbio ghafla kwenye ardhi al-mahshar. Hiyo ndio maana yake ajdathi zote zinatumika. Tazama, peleleza aya inasema nini, kule kutoka kwa kukimbilia kwenye ardhi al-mahshar. Subhanallah. Kwa hivyo hapa fa idha jaat at-tamatu kubra, ikishatokezea hilo na wote watakaoshakusanya katika ardhi mahshar, hapo ndio siku hiyo, yauma yatadhakkaru al-insanu ma saa, hapo binadamu siku hiyo atakumbuka yote aliyotenda. Ma saa, ile alikwenda mbio, kukazana na kwenda mbio kwa ajili ya nini? Kwa kutafuta riziki, kwa ajili ya kufanya laana, kwa ajili ya kufanya kheri, kila kitu inaingia katika neno masaa. Amali zake zote atakumbuka kila kitu alichokifanya binadamu, atakumbuka alichokifanya, alafu ataambiwa kwa kasamehewa au ndio sababu ya kumpeleka motoni. Atajua hapo kila kitu, kila kitu, kitabu kitawekwa sawa, atafunguliwa, udhi alkitab, itawekwa vitabu, kila mmoja asome amali zake. Hebu niambie, amali kutoka wewe na umri wa miaka 15 mpaka 70 au 65 ukaondoka duniani, hebu niambie miaka yote hiyo, siku moja moja, mwaka baada ya mwaka, usiku mchana, dakika baada ya dakika, kila amali uliyofanya, si jasho jembamba litatoka jamani? Si hatari hiyo? Subhanallah. Ya Rabbi sallim. Jalia man utiya kitabahu biyaminihi fasawfa yuhasabu hisaban yasira. Atahesabiwa hesabu nyepesi, maana yake yasiri, nyepesi, yani pale utapochambuliwa maasi yako yote, utachambuliwa moja moja, jasho la kutoka. Ukiambiwa iliweke pembeni, leta jingine, leta jingine. Masaa mangapi unataka kwa ajili ya siku moja tu?
Allahu a'lam. Alafu ondoka, haya, fungua peji siku ya pili yake, na siku ya tatu na ya nne na ya tano na mwaka 15 na 16 na 20 na 25 na 40, mpaka huyu tena anafanya hesabu sasa, hakuna kupona huko, huko hakuna kupona. Hivi ndio unaosema jamaa sema. Alafu baadaye hapo ndo atapokuwa kishakata tamaa kwamba ndo basi mtu wa motoni, mtu wa motoni, lakini ana amali nyingi njema, ana amali nyingi sana njema za kiasi za kumpeleka peponi. Baada ya kisha kuelezewa yote yale na kushakata tamaa kwamba hakuna pepo, alafu Mwenyezi Mungu kwa rehema zake anaambia haya yote uliyofanya mimi nimekustiri duniani, hakuna mmoja kwa kijua, peke yako mimi na wewe, na hivi leo nakusamehe yote, ingia peponi. Ndio hesabu ya sira hali. Je, hesabu ngumu itakuwa vipi jamani? Ya Rabbi yassir lana hisabana. Ila kuna kitu kimoja, kuna ma VIP wale wanakwenda bighairi hisabu wale wanaingia bighairi hisabu, wale hamna hisabu wala hakuna kuulizwa wala chochote. Haya, mkumu ule nini grupu la kuingia bighairi hisabu, anakwenda hao haulizi kitu, moja kwa moja waheshimiwa babu kubwa, hakuna mmoja anayeshuka katika chini ya Firdaus al-Ala hao fil ghurufat al-a'la, katika vyumba vya peponi vya juu. Allahumma ja'alna min ya Rabb, jalie sote tuko hapa minhum ya Rabb, ya Rabb al-alamin, ya arhamar rahimin. Na kila nasikiliza inshallah mjalie min ahli firdaus ala, min ahli al-ghurufat ya Rabb al-alamin. Hawa ndio wanaingia bila ku nini, hawa walikuwa hawakai walikuwa wakimshirikisha Mwenyezi Mungu, hamna kufuata mazingaombwe na mambo ya ushirikina na mambo nini, walikuwa ala rabbihim yatawakkaluna, wakitawakkal. Alikuwa kwa mtu mmoja Ukasha, alikuwa anamsikia Mtume sallallahu alaihi wasallam, watu hawa wanaokwenda hawa watu, ya Rab, ya Rasulullah, niombe Mwenyezi Mungu na mimi niwemo katika grupu hiyo. Akaambia anta minhum, na wewe ukaja na mimi ya Rasulullah, akaambia la, sabakaka alayhi Ukasha. Ukasha kishakutangulia, kishaomba, na ilikuwa bado chance moja kawahi, huyo Ukasha ndio kishapata. Lakini ya Rab, hiyo milango tufungulie na sisi ya Rabbul Alamin, ya arhamar rahimin. Kwa hivyo hapa faidha jaat tammatu al-kubra yawma yatadhakkaru al-insanu ma sa'a, siku hiyo atakumbuka binadamu kila kitu alichokifanya, atakumbuka kila kitu alichokifanya. Alafu anasema waburizat aljahimu liman yara, waburizat aljahimu. Ibraz maana yake nini? Ibraz kuonesha kitu, toa kitu chako kionekane, kidhihirishe. Unapokwenda pahala anakuambia ibraz bitaqa, toa kadi yako ya uraia, toa bitaka tukujue kama wewe mwananchi wewe na sio. Ibraz, yurja ibraz alhawiya, albitaqa alhawiya, wanaandika kwa Arabu kule katika, tunakuomba utoe kadi ili ujulikane kwamba wewe mtu ana kitambulisho chake anacho. Kwa hivyo ibraz bi maana kuonesha, kudhihirisha kitu kilichofichika kitoe kaonekana. Sasa hapa imetumika waburizat aljahimu, na jahim itadhihirishwa, ilipokuwa mbali itakurubishwa, idhihirishwe, watu waione, liman yara, kwa yule atakaiona. Hiyo ndo maana yake waburizat jahimu liman yara, na jahannam itadhihirishwa kwa mwenye kuona. Yani mwenye kuona nani? Hal imekusudiwa makafiri waione waanze hofu hapo hapo kabisa, kabla hata hajahesabiwa, kabla hajaingia? Inaweza kuwa Taib, hiyo kwa ajili ya waumini wanaokwenda peponi, na wao pia ibrazi imedhihirishwa mbele yao ili waione, naam, waione, waone neema ya Mwenyezi Mungu kwamba moto ule ameepusha nao ili watie peponi. Kwa wote ni ina hikma kubwa. Kwa nini? Kwa kudhihirishwa na kuoneshwa watu katika ardhi mahshar jahimu iko hali gani. Kama pepo pia itaoneshwa, waone uchungu wale watakaokosa na wafurahikie wale watakaoingia. Wa idha aljannatu uzifat alimat nafsun ma ahdarat, katika idha shams kuwirat. Wa idha aljannatu uzifat, na pepo itapokurubishwa ikawekwa karibu, ili wajue wale watakaoingia wale waliofanya binadamu katika vitendo vyake. Ma ahdarat au saa sa'i, ni yote maana moja, waliohudhurisha pale au wale waliofanya amali zao ma saa. Waburizat aljahimu liman yara, na jahannam itadhihirishwa kwa wale kwa mwenye kuona na aone. Halafu ndo anataja aina mbili, fa amma man tagha, alofanya Jeuri chungu zima na dhulma na kuonea. Wa athara alhayata dunya, na tukasema akapendekeza maisha ya dunia, akafadhilisha maisha ya dunia kuliko yale ya akhera. Wa athara alhayata dunya, basi mtu huyu fa inna aljahima hiya almawa, moto wa jahim ndio makazi yake, atakwenda kukaa milele humo ndani. Fa inna aljahima hiya almawa. Lakini sasa Mwenyezi Mungu kama anavyotuonesha katika Qur'ani, anapenda kulinganisha haya mambo mawili, kila moja kinyume cha mwenzie, ila kila kimoja kionyeshe vilivyo ulivyo. Kama unavyoweka cheupe na cheusi pamoja, cheusi kinaonyesha weusi wake zaidi kuliko weusi wa desturi. Kadhalika nyeupe mbele ya nyeusi huona weupe wake zaidi kuliko desturi. Unapolinganisha mambo ndio unapata uhakika wa kila jambo kwa ukweli sasa. Kwa hivyo hapa pia watu wa peponi, Allahumma ja'alna minhum. Wa amma man khafa maqama rabbih wa naha an-nafsa 'anil hawa. Mambo mawili yametajwa katika mambo sababu za kupeleka peponi. Wa ama kuhusu man khafa maqama rabbih, yule anayeogopa an yaqima amama rabbih, kusimama, an yaquma amama rabbih, an yaquma amama rabbih, anayeogopa kusimama mbele ya Mola wake. Kila mmoja atasimamishwa mbele ya Mola wake. Wa amma man khafa maqama rabbih, walisema maana yake ama yule anayeogopa man khafa maqama rabbihi, kusimamishwa mbele ya Mola wake. Na yule anayeogopa kusimamishwa mbele ya Mola wake bila shaka atafanya nini? Wanaha nafsa anil hawa, ataizuia, ataikataza nafsi yake kuendekeza matamanio yake, ataendekeza nafsi. Kwa nini? Mimi kila dakika nakumbuka mimi nikisimamishwa mbele ya Mola nitasema nini jamani, nikizama katika maasi haya. Anafanya nini? Anakimbia, hafanyi maasi, anaogopa kule kusimamishwa mbele ya Mola wake. Wengine wakasema la, maana maqam wa amma man khafa, ama yule anayeogopa maqama rabbihi, maqamu ya Mola wake, ya nini? Utukufu wa Mola wake, ule utukufu wa Mola wake. Mtukufu kama huyu, mimi vipi naweza kumasi kenda kinyume yake? Utukufu wake. Ndio unaambiwa usitizame ukubwa gani wa maasi unayofanya, tizama nani unayemaasi. Hilo ndio muhimu. Usitizame ukubwa au udogo wa maasi, hata kama kiduchu kama hichi. Tizama hichi kifanya na maasi nani? Kuna kitu unaweza kufanya mbele ya fulani, lakini mtu mwingine kwa huwezi kusimama mbele. Unafanya kwa wanafunzi, akiingia mwalimu yote mnaficha, mnakaa kimya, mnasema na ndugu zako, mnapigizana kelele, mnagombana. Akiingia baba mama, kila mmoja kakaa kimya. Heshima ya kule hofu inaingia kwa sababu baba mtu kaingia, maana akishika bakora hapo kila mmoja anashika adabu yake, au sivyo? Ikiwa hivyo, ikiwa mwalimu, ikiwa nani, hata subhanallah, yani kila mmoja ana daraja yake ya utukufu mbele ya mwingine. Hebu tazama kisa Mtume sallallahu alaihi wasallam anatufundisha wakati amekaa mapaja yake kidogo yameonekana, wamekaa na kina Abubakar Siddiq na Ali na wengineo, halafu ghafla akaingia Uthman. Akaingia Uthman ibn Affan, akakaa uzuri, akajifunika. Akakaa uzuri, akafanya nini? Hii maana gani? Mtume sallallahu alaihi wasallam anampa heshima Uthman ibn Affan, sio? Heshima Uthman ibn Affan kubwa sana kuliko hata masahaba wale wengine kina Abubakar na Ali na wengineo. Kwa nini? Akasema yani sisi ya Rasulullah tumekaa hapo wala hujataharaka, kaingia Uthman naona ghafla umejistiri ukakaa uzuri. Akasema nisimstahi huyu mtu ambaye malaika wenyewe wanamstahi. Tokea kuslimu mkono wake wa kulia hajagusa kinywa chake wala hajakauki hata siku moja. Kwa nini? Kwa ile haya, shiddat alhaya alikuwa nayo Uthman ibn Affan. Kwa hivyo anastahili kupewa haya na pia kwa mtu mwingine. Tazama darasa tulilopata. Kwa hivyo makamu ile kusimama mbele ya Mola wako itakuwa hali gani utukufu wake? Kwa hivyo ikaja maana ya pili, kama man khafa maqama, kusimamisha Rabbi mbele ya Mola wake, mtajibu nini? Sifanyi maasi. Au mwenye kuogopa ule utukufu wa Mola wake, makamu ya Mola wake, yani utukufu wa Mola wake, dhul maqam, yani mtu mwenye cheo kikubwa, mwenye heshima kubwa, Hiyo maana nyingine. Kwa hivyo maana hii na hii imefasiriwa katika Qur'an, lakini hapa katika hii ya Kiswahili huyu ameprefer kutumia nini? Wama man khafa maqama rabbi, ama yule anayeogopa kusimamishwa mbele ya Mola wake, wanaha nafsa anil hawa, na akaikataza, akaizuia nafsi yake na matamanio, asifanye matamanio, huyu fa innal jannata hiya almawa, yule Fa inna nini aljahima hiya almawa, na huyu fa inna aljannata hiya almawa. Kwa hivyo huyu itakuwa ni pepo ndiyo makazi yake. Hapa mimi naona bora hichi kipande cha mwisho tuache kesho inshallah tutamaliza. وبهذا نكتفي والله أعلم. سبحانك اللهم وبحمدك أشهد أن لا إله إلا أنت أستغفرك وأتوب إليك.